Sasa hapo nahisi ndo utaamini kwamba Batazari maisha yako wewe ni ya selo.
Oya Fuvu, hiki kiwembe kampuni gani?
Dolko hiyo.
Aisee, kinachapa vizuri sana.
Hicho ni kampuni ya Dolko.
Nishamnyoa kipara huyu.
Ah, tayari ushamchapa kipara eh?
Mapema tu.
Safi. Kipara ngwe ngwe. Kipara ngwe ngwe. Kipara ngwe ngwe. Batazari kipara huyo.
Kipara ngoto, maji ya moto.
Kipara ngoto.
Cheki kichogo hicho. Kipara ngoto.
Kipara ngoto bibi yako wewe, acha ujinga.
We kipara ngoto tu.
Endeleeni kuhanyahanya hivyo hivyo. Nyie endeleeni kuhanyahanya kumdhalilisha mkuu wa magereza, lakini mimi niwaambie tu, mnacheza na serikali. Imagine maafisa wa serikali wamekuja kukagua maendeleo ya gereza, wanamkuta mkuu wa magereza kafungiwa selo na amenyolewa upara. Sijui mtawaeleza nini tu.
Tutawaeleza kuhusu upara wako, kichwa kama mtungi wa shisha.
Cha kuwaeleza nacho ni kitu cha kukosa jamani. Tutawaambia tu kwamba ndugu yenu huyu Batazari ameutaka mwenyewe wa Shemtoi, akaomba tumuingize selo, tukamuingiza, baadaye selo ikampenda. Kwanza watakushangaa, baba mzima afisa wa magereza unakubali kunyolewa upara, upara ngwengwengwe. Kiparangoto huyo.
Kipara huyo, kichwa kama kishundu cha mbilikimo.
Kibuyu. Bwana acheni nyie. Hivi mnajitambua kweli nyie? Mnatambua kwamba mnafanya tukio kubwa la uhalifu? Hili ni tukio la utekaji. Mmejaribu kumteka mkuu wa magereza na kumfungia selo. Jamani, jamani nyie, nawaonea huruma. Ni kesi kubwa hii mnajaribu kuifanya nyie. Wacheni mara moja.
Hatukuachi, wewe ni wetu na tutaishi na wewe hapa milele na milele.
We bungu bungu, hebu fungua mlango, fungua geti mjomba. Fungua mlango mjomba. Tulia wewe.
Fuvu, kaza, kaza, hakuna kufungua mlango hapa.
Bwana nifungulie bwana. Hebu fungua mlango fuvu.
Unamfungulia mlango aende wapi? Huyu wa kwetu kashafika nyumbani.
Nifungulieni mlango niondoke bwana.
You can't get out of here.
Fuvu, fungua mlango. Ongea na Shemtoi wewe, mimi sifungui. Sikiliza bwana Shemtoi, kwanza mpaka hapa palipofikia mmeshanizalilisha vya kutosha. Mmeninyoa kipara, mmenitukana, mmenidhihaki, mmeniita majina ya hovyo. Sasa inatosha, naombeni basi nitoke mimi nikaendelee kufanya shughuli zangu nyingine. Nina shughuli za watu ofisini. Kwa nini mnang'ang'ania mimi nibaki humu ndani?
Bado tunaishi na wewe Batazari.
Bado nini tena? Hebu sikiliza mjomba. Mmeninyoa upara kama unavyoona hapa. Haitoshi mmeniita mimi kiparangoto, nimetulia tu. Haitoshi mkanambia mimi kichwa changu kimebinuka kama kichupa cha kuhifadhia ugoro. Mmeona nimereact vyovyote? Sija react hata kidogo, nimekubaliana na hali kwa sababu ni adhabu mlionipa, nimekubali. Sasa mbona mnaendelea kuniweka tu humu ndani? Mimi nina kazi za watu za kiofisi, naombeni nitoke bana. Batazari, unaongea kwa huruma kiasi kwamba mimi natamani nikusaidie, lakini sitaweza kukusaidia na wala sitaweza kufungua mlango hadi uongee na Shemtoi. Akikubali mimi nitakufungulia. Tatizo unafanya mambo bila kuuliza wenyeji. Huyu dogo Shemtoi wenzako walikuwa wanatamani atoke gerezani, wewe unamrudisha tena. Basi umekwisha. Mimi nilikuwa sijui, na mkuu wenu wa magereza wa zamani alikuwa anajaribu kuniambia kwamba kuna mtu yupo hivi na hivi na amefanya hiki na hiki na hiki. Nilikuwa nimepata hizo taarifa zake huyu bwana, lakini sikuziamini kwa sababu ni taarifa za kichawi, ni taarifa ambazo hazina uhakika ndani yake. Lakini ningejua kwamba ana roho mbaya kiasi hiki, nisingethubutu kumleta tena gerezani huyu. Basi tena ndo ushanyolewa upara hivyo, hakuna namna nyingine. Uwe unasikiliza watu unaowakuta eneo fulani, kwa maana wao ni wenyeji na wanajua mambo mengi kuhusiana na hilo eneo. Sasa wewe mwenzangu kufakamia mahogo tu. Haya, ushalifakamia ndo litafune sasa.
Kwa hiyo na wewe unanikazia mwanangu kunifungulia mlango, nifungulie.
Mimi sina shida, muda wowote ikibidi kukufungulia na kufungulia, lakini hadi nipate ruhusa kutoka kwa King of Prison. Hadi Shemtoi niruhusu kukufungulia, ndipo nitakapokufungulia.
Sadakta kabisa.
Eti Anko Shemtoi, kwa nini msinifungulie mlango niondoke mimi nikaendelee kufanya kazi za watu? Kwa sababu kama kudhalilika Nimeshadhalilika mjomba, hapa inatosha. Nifungulieni niondoke.
Haya, utaomba ruhusa ya kutolewa shelo. Shema wewe Batazari, tena sio Batazari. Shema wewe Mariam Kiuno, ulionyolewa upara na kiwembe cha dolko, mwenye kichwa kama kibuyu cha kuhifadhia asali, unaomba ruhusa ya kutolewa shelo. Unanitolea macho tena, hutaki kutoka?
Nasema mimi Batazari, eti Batazari.
Sio Batazari.
Mimi Mariam Kiuno niliyenyolewa upara na kiwembe cha dolko, mwenye kichwa kama kibuyu cha kuhifadhia asali, naomba ruhusa ya kutoka humu selo.
Safi.
Lakini huu ni udhalilishaji uliopitiliza huu. Sasa Dr. Martha, mimi sioni kama kuna haja malumbano. Kama kweli huyo binti ana matatizo kama ulivyosema, sijui ana minyoo, ungemwelekeza maabara aje tumpime tumpe matibabu.
We daktari, hivi unaona huyu binti ana akili timamu kweli huyu?
Kwa nini afande?
Huyu ni chizi, mimi siumwi. Toka nzaliwe sijawahi kuumwa minyoo wala sina minyoo yoyote ile. Nimekuja hapa, ngoja nijitambulishe tu. Mimi naitwa Afande Mwantumu, ni mke wake wa halali wa Dr. Sam. Nimesema kwa sababu muda wa kazi umeisha, nimpitie mme wangu kazini ili niondoke naye nyumbani. Mme wangu ni daktari hapa.
Aha, kumbe wewe ndio mke wake na Dr. Sam.
Ndio mimi. Sio kweli dokta, anakudanganya.
Mbona siwaelewi sasa?
Anakudanganya huyu, minyoo yake itakuwa imechanganyika na kibwegele. Kabwegele kanamvuruga akili, amechanganikiwa. Mimi namjua fika kabisa, mke wake na Sam Cheupe handsome boy. Dr. Sam mke wake namjua, si huyu. Huyu mjinga eh?
Sasa mnanichanganya mimi.
Usichanganikiwe dokta. Huyu dada amekuja hapa ameniambia kwamba ana minyoo inamsumbua. Nashangaa sasa hivi analeta habari za Sam. We Mawigi, ina maana leo umepanga kunidhalilisha, si ndio?
We nenda kapime minyoo huko.
Minyoo whichi? Mimi sina minyoo wewe. Ndo ukome kuleta kichogo hapa. Eti mme wangu Sam, Sam mme wangu ya leo trailer. Siku nyingine ukija na kuvua hizo nguo na kupima UTI mbele za watu. Ukome. Kama ni mme wako nyumbani kwako, hapa watu wote wanajua mimi Sam ni mpenzi wangu na ndo mke wake mtarajiwa. Upo?
Nipo kwenye wigi lako kama kichaka cha nyoka hicho. Achana na mimi.
Nishagundua hakuna la maana hapa, ni umalaya mtupu, wanagombania mwanaume hapa.
Bwana we nenda kapewe vidonge vya minyoo huko, usinipigie kelele mimi.
Tena mimi nikiingilia huu ugomvi nitaonekana ni boya, boya kupitiliza.
Usiniguse. Wewe usini mami.
Yaani mwanaume mwenzangu anagombaniwa, mimi naenda
Daktari
We daktari,
kuamulia.
nikukunje na kuuliza.
ananitoa kizazi huyu.
Aise, piganeni.
Daktari njoo.
Mimi simo humo.
Wewe hivi unajifanya mjanja
Daktari.
Ah, mniache nyie.
kiasi gani?
We daktari we.
Nikukunje, nikukunje na kuuliza.
Nishaondoka.
Wewe, we Mawigi wewe. Chunga, tena chunga huo mdomo, nitakuja kukutoa kinyesi vibaya wewe.
Kinyesi kamtoe bibi yako, labda sio mimi wewe. Mame huyu.
Oho, Mwantumu mke wangu.
Wanijui huyu, ananisikiaga tu.
Mwantumu mke wangu.
Abe,
What a problem? Kuna shida gani hapo?
si hii takataka yako inanambia mimi nina minyoo. Mimi nina minyoo kweli Sam?
We vipi tena? Mbona umerudi site? Alafu umerudi na upara ngwe? Kulikoni bwana Batazari? Aise mkuu, kazi bado ni ngumu sana kwa kweli. Yaani hadi sasa hivi ninavyokwambia, nilichofanikisha ni kunyolewa upara tu. Yaani sijafanikisha hata kumkamata mwanamke mmoja. Na kibaya zaidi, pale gerezani kuna kijana ananisumbua sana. Sijui kama nitaweza kufanikisha ile kazi. We bwana mbumbumbu kweli sijapata kuona. Yaani uhensamu wako wote huo, suti kali na pesa zako ambazo unazo, unashindwa kumteka mwanamke, unashindwa kumdanganya mwanamke akaingia kwenye mtego. Hebu acha ujinga. Mimi tu mjomba Nchumali na umbo langu hili la poshkwini, lakini napata mwanamke. Natongoza mademu wananielewa. Wewe vipi bwana? Kwanza huyo ni dogo gani ambaye anakusumbua? Hapana mganga, ishu sio kupata mwanamke. Yaani mimi huwa nachagua, naangalia mbunye ya kwenda iliyonyooka. Siwezi kuchukua kila mwanamke tu hovyo hovyo. Sasa kuna mtoto mkali mbichi hivi wa 2000. Nilikuwa namfuatilia, nataka ingie kwenye mtego, lakini nimefanya kila njia amenichomolea. Nilijua tu mjinga mmoja. Usichague Batazari, nimekwambia usichague. Hayo ni masharti ya mganga. Wewe mwanamke yoyote atakayepita mbele yako, awe bibi kizee, nani, pita naye ili mradi ufikishe idadi ya video unazozitaka wewe. Acha ujinga. Unanitolea macho. Usichague Batazari. Sawa mganga, nimekuelewa. Na umeniambia kwamba kuna kijana anakusumbua sana huko gerezani. Ni nani? Yule kijana anaitwa nani? Nani? Chizi kinyesi. Shemtoi. Shemtoi? Ndiyo Shemtoi mganga. Mame huyu mayai ya bundi alipasukia kwenye kishundu cha mzee. We Karunde.
Zawile.
Mwenzako anataka kuirudisha posa ya mzee Zumbe huyu.
Yaani humu ndani leo mie sitoki, sitoki hadi Batazali anikute humu humu nilambe mbung'o. Haya, kashaja. Ingia, mlango uko wazi. Shemtoi, najisikia furaha kuonana na wewe tena Bikachala.